Mimi naondoka na majiko.
Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Yaani sasa nipige mimi.
Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Samani dada. Nilikuwa naulizia njia ya kwenda kituo cha afya ni wapi?
Njia hii hapa.
Ah, njia hii hapa. Vipi, unaenda wapi?
Naelekea shamba.
Ah, shamba. Sawa dada, basi baadaye.
Ila yeye ni wazi ananichukia, ananiona msumbufu, kisa kajua nampenda ndo ananifanyia vituko. Lo, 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 lo. Huo ndo utumwa wa mapenzi, huo ndo utumwa wa mapenzi, huo ndo utumwa wa mapenzi.
Hodi.
Karibu.
Mbona ndio wapi?
Nilikuwa nataka nifike hapo mama.
Mimi nafika, mke wangu, unatoka unaelekea wapi?
Nimekwambia nafika hapo mara moja, sichelewi.
Hebu nigie na mtoto wangu asimshike wewe. Ah, niambie unakoelekea wewe wapi?
Nimekwambia nafika hapo mara moja, rudi sasa hivi, sichelewi.
Sasa mimi na joto, nataka nikaoge maji.
Eh, umeanza. Kila kitu unataka upewe, kila kitu unataka upewe. Je, nikutolee ndoo. Ukachote mwenyewe.
Yaani kuoga kuchote maji unaona nakusumbua.
Sio nakusumbua, kila kitu nataka upewe, kila kitu nataka upewe. Eh, ndoo hii hapa. Kisima kipo hapo nyuma.
Ah, kwa sababu nakupenda naenda mimi. Sawa.
Eh, mlete mwanangu.
Na chakula tena?
Mimi naondoka na majiko.
Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Yaani chakula nipike mimi.
Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Kwa maisha ndio sasa imekuwa magumu. Yaani chakula tena nipike mimi. Yaani nimerudi tu maji nikachote mwenyewe. Chakula tena nipike mimi. Kisa wewe unatoka, afu sijui unachoenda kufanya.
Lo, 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 lo. Huo ndo utumwa wa mapenzi. Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Dada, habarini jamani zangu.
Safi, wazima.
Safi, wazima.
Wazima za huko tukako.
Ah, sisi kwetu ni kwema kabisa, sijui nyie.
Sisi wazima.
Sawa. Nashukuru Mungu kwa kufika salama, maana safari ilikuwa na msukosuko kweli. Eh, naona dadangu sasa imekuwa hivi nini?
Eh, shemeji yako analisha.
Ah, shemeji. Vipi bwana?
Fresh.
Ona panga nini? Ulikuwa unaenda wapi?
Kwenda shamba.
Ah. Shamba. Sasa dada, samahani, kuna kitu nataka niulize. Bwana, wakati nakuja kutoka mjini pale kwenye raundi ya bauti pale, kuna dada fulani hivi nimemwona nilipishana naye pale. Ni mfupi kidogo, mwembamba, mweupe mweupe. Asi nilikuwa nataka kufahamu.
Umekutana naye wapi?
Kona pale amebeba jembe.
Ah, kama aliyopita sasa hivi hapa basi Esther.
Esther.
Labda brother atakuwa ameshapenda.
Ndugu zangu sio hivyo. Mjua nini? Ah, yani nilikuwa tu nimeulizia yani nimeulizia tu, sio kwamba nimependa, hapana.
Vijana nyewe bwana, si hata tu hawezi.
Mimi nimekuja tu kwa hai huko kijijini, nini mambo mengine nini.
Fresh tu, karibu.
Sema tususa hata kwetu kuja mjini hutaki.
Kazi nyingi.
Sema sawa. Najua kuna kazi moja hivi ikitiki naweza nikakuita ndugu yangu kaja mjini tukafanya kazi.
Fresh tu.
Kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache.
Ndio.
Odi.
Oe.
Odi.
Karibu. Kasi nangu. Mzima.
Ah, kumbe tumeonana tena dada.
Ndiyo, kumbe ulikuwa unakuja kijijini kwetu?
Ndio.
Karibu.
Asante.
Mama Lina.
Eh.
Sasa hivi.
Safi, karibu.
Asante, maisha moto.
Moto hamna.
Haya, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Haya.
Dada samani.
Ila saa nampenda kumbe hanipendi, ni vibaya namuwaza, ila yeye ni wazi ananichukia, ananiona msumbufu, kisa kajua nampenda ndo ananifanyia vituko. Lo, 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 lo.
Maduka sehemu na
Huo ndo utumwa mapenzi.
Mtoto mzuri kama wewe haitakiwi upate matatizo yote. Yaani ukishafika kwa Mr. Juma, yaani tatizo zote zinakwisha. Unaona ukifika pale mbele? Kwa pale mbele. Kuna duka liko pale kwa Bongo. Unaweza kupata huduma zote. Sana anauza vocha, sabuni, kila kitu. Yaani huduma kifupi zote zipo. Ah, nilikuwa nataka nisikusumbue lakini nilikuwa naomba namba yako kama utojali.
Namba.
Namba basi. Ah, asante. Kwa hiyo wewe unaweza kaenda. Unaweza kaenda ukipita pale mbele mkono wa kushoto utaona duka pale, huduma zote zipo.
Juma. Hiki nini?
Huo ndo utumwa mapenzi.
Sinakuuliza wewe nani yako?
Sister, unaweza kaenda pale mkono wa kushoto pale. Ndio kuna mtu ambaye anauza sabuni, vocha, kila kitu ni kwa Bonge pale mbele.
Samani Juma, huyu ni yako?
Achana naye nisikilize mimi. Wewe unaweza kaenda pale mkono wa kushoto ndio kuna genge pale.
Yaani Juma nakuuliza waseme eti achana nayo nisikize mimi. Na maana umenizarau kiasi hiki.
Samani dada, nilikuwa nauliza tu kuhusu duka, sawa?
Usijali sister, unaweza kaondoka.
Huo ndo utumwa mapenzi.
Hivi wewe una tatizo gani? Mbona unang'ang'ania? Mimi wako mzazi? Nakuuliza swali, mimi wako mzazi?
Juma, kwani unanifanyia hivyo lakini?
Nisikilize. Umeshaharibu. Umeharibia mudi zangu. Unaona ameondoka. Kwa hiyo umeridhika. Umeridhika si ndio wewe?
Hata ungekuwa ungefanyaje Juma?
Haya, endelea kuridhika.
Juma.
Acha.
Juma.
Lo, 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 lo. Huo ndo utumwa mapenzi. Huo ndo utumwa mapenzi. Huo ndo utumwa mapenzi. Huo ndo utumwa mapenzi.
Dada, yako inaitwa.
Abe, Ilete nipokee. Halo. Poa, habari? Nipo nakuja, nilikuwa namalizia malizia hapa kujiandaa, natokea sio muda. Aya, poa, natokea sasa hivi. Naomba uniletee begi la ndani. Sasa mdogo wangu, zako ni shule imetiki. Kama nilivyokuaga tangia asubuhi, muda huo. Lakini nalipiga simu hapa ndio mwenyewe.
Ila saa nampenda kumbe hanipendi, ni vibaya namuwaza, ila yeye ni wazi ananichukia, ananiona msumbufu, kisa kajua nampenda ndo ananifanyia vituko. Lo, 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 lo. Huo ndo utumwa mapenzi. Huo ndo utumwa mapenzi. Huo ndo utumwa mapenzi. Huo ndo utumwa mapenzi. Ila saa nampenda kumbe hanipendi.
Saa ngapi? Ndio naona sasa hivi. Mke wa mtu. Toka utoke. Na kaa mwenyewe nakusubiri. Toka utoke ndio narudi sasa hivi.
Ulikuwa unatakeje?
Ulisema rudi saa 4 tu mpaka sasa hivi saa 10. Umewahi?
Mbona sijachelewa? Kwa saa 10 una muda mrefu.
Yaani sasa hivi unanijibu majibu unayotaka. Maana yake umenioa yani.
Kivyo vyote bwana we. Nipishe nipite mimi.
Ah, kupita sawa lakini sasa mke wangu majibu unayonijibu unaona sahihi?
Nipishe bwana.
Si nikupishe, mimi nakuuliza unasema nipishe. Mimi nataka kupita ukapita. Ah, sawa. Unanijibu kama unavyotaka wewe. Sasa hivi umenioa. Unafanya unachokitaka, kupika nimepika mimi, maji ya kuoga nimepika. Sawa, kwa sababu nakupenda.
Una kazi nyingi za kufanya. Kwanza mshike mwanao.
Mimi mtoto simshiki.
Mchukue mwanao.
Wewe kutoka si umekula? Umeshiba? Sawa. Nenda kapike naye.
Lo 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 lo.
Mapenzi.
Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Angalau tukijua mtu tabia yake
Huo ndo utumwa wa mapenzi. Huo ndo utumwa wa mapenzi. Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Kaka samahani.
Ndio. Salama.
Samahani, naweza nikapata vocha?
Ndio zipo, nataka shilingi ngapi?
Ya 500 ya kile.
Ah, bwana mrembo kama wewe unatumiaje vocha shilingi 500 bwana?
Maisha kaka.
Ah, sasa umesikia? Kwa kuwa ni wewe nitakuongezea jumla itakuwa ya buku.
Asante.
Ila kukuongezea kwangu shida yangu ni moja tu. Naam. Hapo inaonekana kijijini hapo ni mgeni. Andika namba.
Tayari.
Asante. Umesema vocha aina gani?
Airtel.
Eh.
Asante.
Maana langu kabisa. Nikitaka kukupata muda wote naweza kukupigia.
Bila shaka.
Kwa hiyo nitakupigia ukiwa na shida vitu vyovyote, nitakucheki baadaye, namba yangu utaiona.
Haya, sawa. Asante.
Haya, poa, karibu. Lazima nipimage.
Lo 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 lo. Huo ndo utumwa wa mapenzi. Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Juma, nisikilize basi.
Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Nataka kuongea na wewe.
Huo ndo utumwa wa mapenzi. Huo ndo utumwa wa mapenzi.
Fungua mlango basi.
Huo ndo utumwa wa mapenzi. Huo ndo utumwa wa mapenzi. Huo ndo utumwa wa mapenzi.